Na mtazamaji, nimerejea tena kama nilivyokuahidi kwenye Jahara nitakuwa na Dr. Esebi Nyari, yeye ni mhadhiri na mratibu wa mradi wa gesi asilia, anatokea katika taasisi ya teknolojia DIT Dar es Salaam. Na msingi wa mazungumzo yetu tutaangalia gesi asilia inavyoweza kutumika kwenye magari, na tunafahamu gesi asilia imekuwa wimbo sana kwa sasa na ni kitu ambacho kama Watanzania tunatakiwa tujivunie nacho. Sasa inawezekana wengi hawajui namna gani ambavyo gesi asilia imekuwa na matumizi makubwa ambayo yanaweza kuinufaisha taifa. Kwa hiyo Dr. Esebi Nyari ataweza kutufahamisha pia, kwanza tufahamu kwa ujumla mradi wenyewe wa gesi asilia unakwendaje, lakini pia namna ambavyo gesi asilia inavyoweza kutumika kwenye magari. Mgeni wangu ashafika studio tayari kwa kuanza mazungumzo na nikukaribishe sana Dr. Esebi Nyari katika kipindi chetu na katika studio zetu pia.
Asante sana, asante sana, na mimi nashukuru kwa kunialika
Ni mara ya ngapi? Ya kwanza au ya pili?
kwa hapa. Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Karibu sana.
Yeah.
Mradi wa gesi asilia huu ukoje?
Huu ni mradi ambao kwa historia yake ni kwamba ulianza 2008. Ilikuwa 2008 wakati ambapo TPDC pamoja na wadau wengine wa gesi walitaka gesi ianze kutumika kwenye magari, na kwa kipindi kile wakawa wamefanya kitu kama pilot study au mradi wa majaribio, na haukukaa kwa muda kwa sababu mwitikio ulikuwa mdogo. Mojawapo ilikuwa sababu ilikuwa ni kwamba wananchi wengi walikuwa hawana taarifa ya mradi na hawajui gesi, wakisikia gesi wanafikiri inalipuka. Lakini kulikuwa na changamoto nyingine za kiufundi zaidi, na nyingine zilikuwa ni za kampuni ambao walikuwa wanashirikiana nao. Kwa hiyo DIT pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kipindi hicho wakawa wamepewa mamlaka ya kuweza kuwa wanabadilisha mifumo hii kwa kushirikiana na makampuni ya wazawa. Kwa kipindi hicho mfano University of Dar es Salaam walikuwa na Triangle na DIT walikuwa na Eco Motors. Ule mradi ulienda kidogo, baadaye uka stop. Lakini kuanzia 2008 Novemba tukawa tumeuanza tena, na sasa hivi tumeuanza kama DIT, tumeshirikiana na kampuni nyingine za wazawa.
Yeah.
Kuna kampuni inaitwa Enebo Tanzania Limited ndio ambao tunashirikiana nayo. Sasa toka tumeanza kushirikiana sasa ndio ikaja hii amsha amsha, kila mahali watu wanasikia magari yanabadilishwa, sababu kwa kweli tunaenda vizuri na spidi ni kubwa sana, na magari mengi yameshabadilishwa. Mfano sasa hivi tunaongelea namba inazidi kama magari 200 yako barabarani. Na tunachofanya kwenye mfumo wa gari sio kwamba tunaondoa ule mfumo wa petroli. Ule mfumo wa petroli unabaki, lakini tunachofanya ni kwamba tunaongezea mfumo mwingine wa gesi. Kwa hiyo mteja atakuwa na uwezo wa kutumia aidha gesi au akatumia petroli kutegemea na mazingira ambayo atakuwepo. Kuna saa inajitokeza mtu huko sehemu ambapo gesi hamna, then unaweza ukarudi ukatumia petroli. Kuna button tu utakuwa unabonyeza unaenda kwenye mfumo unaotaka. Na kwa kule nyuma tunaweka, kuna mtungi tunaweka ambao ndio utakuwa umebeba hiyo gesi. Gesi yenyewe ni tofauti na hii gesi ambayo tunaitumia majumbani. Hii inayotumika majumbani wanaita LPG ambayo ni liquefied petroleum gas. Wakati ambapo hii inayotumika kwenye magari inaitwa CNG ambayo ni compressed natural gas. Na hii compressed natural gas ndio gesi ya asilia ya Mtwara. Kwa hiyo ni mali asili ya Tanzania, ni ya kwetu, inatoka hapo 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 chini kwa ndugu zangu wa Makonda. Kwa hiyo hata upatikanaji wake kwa bei uko chini ukilinganisha na gesi hii ambayo tunaita LPG ambayo inanunuliwa kutoka nje. Kwa hiyo tukishaiweka gesi ile, of course gari inakuwa sasa na uwezo wa kutumia zote mbili. Na tunachofanya kwa kule mbele kuna vifaa kidogo tunaviongeza kwa ajili ya kuiweza kuingiza hiyo gesi kwenye nani. Sasa labda mtu mmoja atauliza gharama zikoje na nini. Ile gesi mfano hii ambayo tunaitumia kilo moja ni shilingi 1500.
Yeah.
1500 tumepiga nani kwa gari ndogo kama ST unaweza ukatembea zaidi ya kilomita 120. Na ukijaza mtungi wa kilo 15 ambao ni kama shilingi 22,500 unaweza ukatembea zaidi ya kilomita 200.
Yeah.
Kwa hiyo kilomita 200 kwa mtu hapa, labda kutoka hapa kwenda Morogoro, au kwa mtu anatoka wapi anaenda Moshi, labda ni kutoka hapa anaanza kuitafuta labda Segerea tuseme. Kwa hiyo ni unaweza ukaenda mwendo mrefu kwa kutumia hiyo gesi. Kwa hiyo kwanza inapunguza gharama, lakini kimazingira vile vile ni mradi ambao kwa kweli ni wakati sasa serikali inapoangalia upande wa pili kwamba jinsi gani, kwa sababu sasa hivi tunajiona kama tuna magari machache, lakini magari yanaendelea kuongezeka na Dar es Salaam ile nani uharibifu wa hali ya hewa kwa kutumia magari unaongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo magari haya ambayo yanatumia gesi hayaharibu mazingira, yaani uchafuzi wake sio mkubwa, kwa sababu kwa chemistry yake ni kwamba tunatumia ni methane ambayo ina CH4, C inakuwa ni moja tu ukilinganisha na mafuta mengine kama dizeli ambayo inakuwa na C nyingi ziko mle ndani.
Yeah.
Kwa hata zinapofanya reaction zinazalisha carbon dioxide nyingi au carbon monoxide nyingi ukilinganisha na hii ambayo tunaitumia. Kwa hiyo kimazingira, hata ukichukua gari ambalo limeshabadilishwa kule nyuma huwezi ukaona hata tone la moshi, yani utachoona ikizidi sana utaona maji yanatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kimazingira ni nzuri zaidi. Lakini vile vile kwenye injini yako inaongeza life span ya injini kwa sababu kwanza kule ndani yale magando magando ya carbon, I mean, hewa mkaa, carbon dioxide na yanakuwa hayapo kwa sababu carbon inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta kwamba injini yako inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo ni mradi ambao kimazingira unasaidia sana, lakini vile vile kiuchumi unasaidia.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Umegusa kuhusu injini, na wengi inawezekana ukizungumzia gesi kutumika kwenye magari wanafikiria kwanza usalama wa injini. Usalama wa injini ukoje?
Kama nilivyosema awali ni kwamba injini ya gari hatuigusi sana.
Mm.
Yaani hakuna, yaani ule mfumo wa petroli unabaki pale pale. Kwa hiyo hatuingilii mfumo wote ule wa gari ya injini, ya kwenye injini. Tunachofanya ni kwamba tu tunaweka nani kwa ajili tu ya kuingiza hiyo gesi basi. Kwa hiyo kwa kule ndani kitu ambacho mtazamaji anatakiwa aelewe ni kwamba ile gesi au kama unatumia petroli ikiingia kwenye injini ili iweze kuchomwa kule ndani inaendaga inafika mahali inakuwa kama vapor kabisa au kama tuseme kama hewa, yani inakuwa huwezi ukaiona kwamba ni liquid tena. Kwa hiyo na hii gesi iko kwenye hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kama yani unaingiza, ni kama unaingiza mafuta hayo hayo, lakini haya yanakuwa tayari yako kwenye hiyo hali ya kwamba yanaingia kama vapor.
Mm.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaharibu.
Yeah.
Yeah, zaidi ni kwamba tunaongeza maisha ya engine ya hiyo gari.
Yeah. Na inawezekana mwingine akawa anajiuliza kama amgusi mfumo wa petroli, ina maana kwenye matumizi ikoje? Mtu anaweza akatumia anatumia vyote gesi na petroli kwa wakati mmoja, au anaamua yeye atumie gesi au atumie petroli?
Mfumo ambao tunaofunga sasa hivi ni kwamba mteja atakuwa na uwezo wa kuamua aidha atumie gesi au atumie petroli. Kwa hiyo pale ndani kwenye dashboard kuna kabuttons ambao unakabonyeza, ukibonyeza unaenda kwenye petroli, ukibonyeza tena unaenda kwenye nani.
Yeah.
Na kale kabuttons kanakuonyesha kama uko kwenye gesi, kanakuonyesha jinsi gesi inavyoisha taratibu, yani inaonyesha ile kama gauge ile inaonyesha jinsi inavyoisha. Kwa hiyo sio kwamba vyote vinaenda kwenye engine, ni kwamba you have to decide kwamba sasa hivi unatumia gesi au unatumia nani. Lakini katika hali yoyote ile ikitokea kwamba umetembea na uko kwenye spidi kubwa, unatembelea gesi, ikatokea kwamba gesi imeisha, automatically tulivyoweka ule mfumo ni kwamba gari itarudi kwenye petroli bila kusimama wala kuna nini, itaendelea ikiwa kwenye petroli.
Mm.
Yeah.
Na ni gari za aina gani ambazo zinatumia hii gesi asilia?
Kwa sasa hivi tunabadilisha tu magari ambayo yanatumia petroli.
Mm.
Of course tumeshaleta vifaa kwa ajili ya magari yanayotumia diesel, lakini bado tuko kwenye majaribio kwa sababu lazima tujiridhishe kwamba hii teknolojia inaweza kutumika vipi. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya tu kwenye petroli kuanzia gari ndogo mpaka kubwa. Tumeshabadilisha kuanzia vigari vidogo AST, Vitz, Raum mpaka Prado pamoja na ma V8.
Mm.
Vyote tumeshabadilisha.
Mm.
Ila tofauti inakuwa sasa, mfano hivi vidogo Vitz unakuta kwamba mtungi tunaweka mdogo, Lakini unavyoenda kwenye gari kubwa tunaweka mtungi mkubwa na saa nyingine tunaweka hata mitungi miwili. Kwa sababu ni kama unavyokuwa tuna tenki la mafuta, gari ndogo na gari kubwa. Tenki la mafuta la gari ndogo ni dogo sana, lakini kwa gari kubwa unakuta kidogo ni kubwa. Kwa hiyo tunawekea angalau mitungi miwili.
Tathmini yenu ikoje kwenye haya magari ambayo mmeshayafanyia kazi?
Tathmini yetu ni kwamba kwanza tumefanikiwa kama teknolojia, tumefanikiwa kwa sababu hatujawa na serious case ambayo inatuonyesha kwamba hii teknolojia haiwezi nani. Ni yale matatizo ya kawaida, yani kuna saa tu mtu anaweza akaja akakwambia gesi inavuja, basi ikarekebishwa. Hatujawa na issue yote ambayo ni nani, na magari yote mengine ambayo tumeshabadilisha mengi, hata kurudi pale hajawahi kurudi. Toka tulivyobadilisha watu wameondoka. Licha na kwamba tunashauri kwamba kila baada ya miezi 6 lazima waje wafanyiwe check up kuangalia tena ule mfumo kwamba uko vizuri ili waweze kuendelea. Ndio.
Na katika majaribio ambayo mmekuwa mkiyafanya, mnafanya kwa magari ya watu gani? Watu binafsi au serikali?
Tunafanya magari yote. Tunafanya magari yote, lakini kwa serikali kwa maana kwamba kama magari haya ya STK sijui bado hatujafanya. Licha na kwamba nilisikia waziri anatoa kauli hiyo kwamba ni vizuri tukaanza sasa kufunga magari ya wizara. Lakini tumeshafanya magari yote kwa maana kwamba ya mfano wa Taxify, online taxis ambao ni Taxify pamoja na Uber. Wengi tumefunga magari yao. Sasa hivi ukiingia mjini mtu anakuambia nakupeleka hata kwa shilingi 3,000 au 2,000. Lakini ukweli ni kwamba kama amefunga ule mfumo, gharama yake ya kukupeleka ni ndogo sana.
Yeah.
Kwa hiyo tumeshafunga kwa Uber, lakini tunafunga vile vile kwenye magari ya watu binafsi.
Yeah.
Kwenye magari ya serikali hatujafunga gari lolote lile la serikali. Lakini kuna hiyo kauli kwamba angalau magari yote ya wizara husika, kuna wizara moja iliambiwa kwamba ifunge. Na nafikiri ni swala la muda na kufanya utaratibu ili waweze kuleta magari tuweze kuyafunga.
Yeah.
Kwa sababu kwa sasa hivi wanaofanya hii kazi kufunga ni taasisi ya teknolojia tu Dar es Salaam. Mlimani naona kama wame nani kidogo hawafanyi.
Yeah. Na mmeshajiwekea ukomo wa kufanya majaribio ili sasa ifikie hatua mseme sasa majaribio yameisha, sasa tunafanya kazi ili muweze kuhudumia magari mengi zaidi?
Kwanza mradi ulitoka TPDC, kwa hiyo na wenyewe wana muda wao wa ukomo wa huu mradi, lakini kwa sisi ni kwamba tunaichukulia kama ni biashara sasa hivi, yani hatuchukulii tena kama ni mradi.
Yeah.
Tunasema tuko kwenye mradi lakini ni biashara tayari, tumeshaingia kwenye biashara kwa sababu tunaingia mikataba na makampuni kwa ajili ya kubadilisha.
Biashara.
Mfano au Uber tumeingia nao, wanatupa magari nani 300 kwa kuanzia kwa ajili ya kuyabadilisha. Lakini vile vile tuko kwenye mazungumzo ya kuongea na BRT pamoja na UDART tuweze kuangalia yale magari tuyabadilishe yatumie gesi asilia. Kwa hiyo tuko kwenye biashara, hatuko tena kwenye sio mradi.
Sio mradi tena. Sasa gesi asilia inawezaje kutunza mazingira?
Kama nilivyosema, yani ni kwenye swala la ile chemistry yake tu wakati inachomwa ile gesi. Unajua mafuta yakiingia kwenye engine kuna jinsi yanachomwa. Of course kunaingia oxygen na oxygen ikiingia inakuja na nitrogen na gesi nyingine. Then zikireact pale zinapata carbon dioxide na maji saa nyingine. Lakini hapo katikati wakati zinafanya hii chemistry zina release energy. Kwa hiyo ile energy ndio ambayo tunaipata kama kwa ajili ya kupropel magari. Sasa ukiangalia chemistry ya diesel ime constitute carbon nyingi sana, yani ile C. Ukija ile petroli nayo inafuatia ina carbon nyingi sana. Na ukija sasa hii gesi tunaotumia yenyewe ina carbon moja tu. Kwa hiyo unakuta kwamba kama carbon ni moja huku kwenye mazingira hizi CO, I mean SOx nani wanaita carbon dioxide pamoja na carbon monoxide kutegemeana na combustion iliyofanyika, unakuta kwamba zinakuwa ni chache. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa kwenye mazingira upollute zaidi.
Yeah.
Na kama nilivyokuambia, gari ukiliangalia huko nyuma hakuna moshi wote unaotoka. Kwa hiyo haupollute zaidi. Lakini ni swala la nani, kwa sababu hata nchi zilizoendelea sasa hivi wanapiga sana nani kutumia petroli au diesel kwenye miji mikubwa.
Yeah.
Wanaenda sasa kutumia nishati mbadala kama vile gesi asilia au LPG.
Yeah.
Yeah. Na tukichukulia gesi asilia ukiachana na kutumika kwenye magari, umuhimu wake mkubwa ni nini hasa kwenye sehemu nyingine?
Hii gesi kwanza toka imevumbuliwa ina umuhimu mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi, kwa sababu inaweza ikatumika kwenye sehemu tofauti tofauti. Mfano toka imevumbuliwa ina matumizi manne.
Yeah.
Tumizi la kwanza ni kwa ajili ya kuzalisha umeme. Viwanda power generation au nani, mitambo ya kuzalishia umeme iliyoko Ubungo pale, Songas, Simbioni, ukienda Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, zote zinatumia gesi. Unaona? Kwa hiyo inatumika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na ndio maana sasa hivi unaona angalau umeme wetu kidogo unaanza kustabilize kwa sababu gesi ipo nyingi na umeme unapatikana. Lakini vile vile inatumika kwa ajili ya kuzalisha tunaita power kwenye viwanda. Kuna baadhi ya viwanda ili viweze kufanya ziweze kufanya process zake zinatumia gesi kwa ajili ya kupata nani mvuke.
Yeah.
Mfano viwanda vya nguo vinahitaji sana hii kwa ajili ya kutengeneza mvuke, na mvuke huo unatumika kwa ajili ya kutengeneza nguo. Kuna process ambazo zinatumika. Kwa hiyo unatumika vile vile viwandani kwa ajili ya viwanda. Na kwenye viwanda ndio maana kuna pipe ambayo imetoka, mfano imetoka hapa imeenda mpaka Chang'ombe, imetoka pale Ubungo imeenda Chang'ombe, ikatoka hapo ikaenda maeneo fulani, ikaenda pale TBL, pale karibu na Kariakoo. Kingine tena inatumika kwa ajili ya kupikia. Hapa nyuma tu nani Mikocheni kuna pilot nani project ilikuwa pale ya kutumika ipikie kwenye nyumba za TPDC.
Yeah.
Kwa hiyo inatumika kwa ajili ya kupikia, lakini vile vile TPDC jana nilikuwa Sabasaba nikaona kwenye nani zao kwamba wanategemea kuweka gesi kwenye nyumba maeneo ya jirani Mwenge, Changanyikeni na sehemu nyingine ambazo ni jirani na hili pipe.
Yeah.
Sasa tumizi la nne ndio hii sasa kwenye magari. Kwa hiyo kwenye magari ilisita, lakini sasa hivi ndio muda wenyewe, kwa sababu kwanza gesi iko ya kutosha. Yaani mpaka sasa hivi asilimia tunaotumia kutokana na nani tulizonazo ni kwamba tunatumia kuanzia asilimia ni kama asilimia 15 ya gesi ambayo ipo. Sasa ina maana gesi ipo nyingi, lakini matumizi bado hayajanani. Na kitaalam gesi inayotumika kwenye magari ni ndogo sana ukilinganisha na gesi inayotumika kuzalisha umeme au kuzalisha nani mvuke kwenye viwanda. Kwa hiyo sisi tunahitaji gesi ndogo sana kwa ajili ya kunani. Kwa hiyo leo hata wakisema kwamba magari yote ya Dar es Salaam yabadilishe mfumo yatumie gesi, bado kuna gesi ya kutosha kuweza nani.
Mm.
Lakini kingine ni kwamba lazima uelewe kwamba gesi sio kitu ambacho ni cha milele, kina muda wake wa kukaa na ipo siku itaisha.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya miaka 50 mingapi, ipo siku gesi tunaiongelea itakuwa imeisha. Lakini wakati tunafikiria kwamba imeisha sehemu fulani, labda itapatikana tena sehemu nyingine, kwa sababu hiyo inaongelea kama imechimbwa hapa, baada ya miaka 50 inaweza isifike.
Yeah. Yeah. Lakini kwa mfano tukigawa sasa katika matumizi yote, tunaipeleka kwenye magari, tunaipeleka majumbani, tunaipeleka kwenye umeme, inaweza ikatosha?
Bado inatosha sana, bado inatosha yani, kwa sababu sasa hivi visima vinavyotumika ni vichache sana, lakini bado kuna sehemu nyingi zimeshagundulika na wala hawaja invest kwa ajili ya kuchimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo gesi ipo, gesi ipo, lakini lazima sasa kuwe na balance, yani huku kwenye matumizi lazima kuwe kuna vuta huku ambako tunazalisha.
Yeah.
Kwa hiyo kama hamna matumizi sana, hamna sababu ya kuzalisha.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuwe na balance.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru, labda kama utakuwa na la kumalizia ili tuweze kuhitimisha tu sehemu yetu ya mazungumzo.
Okay, mimi labda niseme huu mradi wa kwenye magari ni mradi ambao kwanza serikali ilifanya vizuri sana kusema kwamba angalau ufanyike kwanza kwenye taasisi za elimu ya juu, kwa sababu walichofanya ni kwamba walisema either University of Dar es Salaam au DIT.
Mm.
Ile idea ilikuwa inasaidia sana kwenye kujenga ile local content kwamba tuna wanafunzi ambao wanasoma haya mambo ya gas and welding, na kuna wanafunzi wengine wanasoma tu mechanical, wanasoma field nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi ikiwa kwenye taasisi ya serikali wale wanafunzi kupata kujifunza gesi inatumikaje, kwa sababu kizuri zaidi ni kwamba gesi ni ya kwetu. Kwa hiyo lazima waweze kujifunza na kuielewa na baadaye waweze kuitumia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi pale DIT unakuta sasa wanafunzi wanapita kwenye zile workshop, wanaona magari tunavyobadilisha.
Yeah.
Inakuwa tena tunajengea uwezo ili wakitoka pale waweze kuwa mahiri zaidi. Lakini kingine ni kwamba kwa upande wa serikali, wito wangu ni kwamba tuendelee kuwekeza kwenye gesi, tuendelee kuwekeza kadri bajeti inavyoruhusu, tuendelee kuwekeza kwa sababu sasa hivi tunavyoenda kwa wateja wanachotuambia kikubwa, changamoto ni kwamba sawa tumebadilisha mfumo lakini kituo kiko kimoja tu, tunafanyaje?
Yeah.
Lazima tuwekeze kwenye vituo. Najua kwamba TPDC sasa hivi wanafunga kituo kingine, kitafungwa muda sio mrefu, kitafungwa pale Mlimani City, ambacho kitakuwa ni kikubwa, tunaita Mother Filling Station, alafu wataweka Daughter Filling Station kama tano ambazo zitaongeza sasa uwepo wa gesi hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini mfano tulienda Dodoma wiki kama 4 zilizopita, tulikuwa Dodoma. Wabunge wanakuambia sasa mnatuambia lakini mbona hamtaki kuleta huku? Kwa hiyo lazima tuangalie sasa jinsi gani tunaanza kujenga network kutoka hapa Dar es Salaam kwenda labda kwenye miji kama Dodoma ambayo ndio inakuwa, kwenda Arusha, kwenda Mwanza na sehemu nyingine. Lakini la mwisho kwa Watanzania ambao wanaishi hapa Dar es Salaam ambapo ndio gesi ilipo na ndipo ambapo tunafanyia kazi, mimi niwakaribishe sana Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam waweze kubadilisha mifumo yao.
Yeah.
Uzuri ni kwamba ule mfumo wa petroli tunauacha. Ina maana ukiwa kwenye mazingira ambapo huwezi kupata gesi, bado unaweza kuendelea kutumia petroli.
Petroli.
Kwa hiyo niwakaribishe.
Mm. Mm.
Gharama wanaweza kaiona ni kubwa sana kwa kuanzia, lakini gharama ile ukipiga mahesabu, tumepiga mahesabu baada ya miezi mitatu minne, ile gharama inakuwa tunasema recovery inakuwa umesha recover.
Yeah.
Kwa sababu unaokoa sana unapotumia gesi kuliko unapotumia petroli.
Yeah.
Mfano mtu ambaye anatumia 100,000 hapa Dar es Salaam kwa wiki, akitumia petroli, akitumia gesi anatumia shilingi 20,000 kwa wiki.
Yeah.
20,000 kwa wiki umeokoa zaidi ya 80,000 kwenye uchumi, ambao ni hela kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo niwakaribishe tu Watanzania pamoja na ninyi waandishi wa habari, karibuni sana muweze kubadilisha mifumo ya gari ili ianze kutumia gesi asilia.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Dr. Eusebio Nyari. Yeye ni mhadhiri na mratibu wa mradi wa gesi asilia, anatokea DIT. Na mada ambayo tulikuwa tunazungumzia ni gesi asilia inavyoweza kutumika kwenye magari. Tumeweza kuona umuhimu wake na namna ambavyo inaweza kutunza mazingira, lakini pia wale wenye waliokuwa na mashaka pengine usalama wa injini ukoje, Dokta hapa amezungumza, ametoa ufafanuzi kwamba injini itakuwa salama kwa sababu ni mfumo ambao unajitegemea, hawagusi mfumo wa injini. Kwa hiyo ni jambo lenye umuhimu sana kama kwa taifa, lakini pia hata kwa mtu binafsi ambaye unaamua kutumia mfumo huu kwenye gari lako. Basi ni vema kila mtu akachukulia umuhimu kuweza kutumia kupata matunda ya gesi asilia ambayo inazalishwa hapa hapa Tanzania. Mimi sina la ziada katika Jahara, ni kushukuru kwa kuweza kutufuatilia kwenye mazungumzo yetu nikiwa na Dr. Nyari, lakini pia nishukuru kwa kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi ambapo tulianza na sehemu ya Yasemavyo Magazeti mpaka wakati huu nahitimisha. Nikutakie Jumaa njema, asante na kwaheri.